Wilaya ina jumla ya vituo vya kuchotea maji 3333. Lengo ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama chini ya umbali wa mita 400. Utoaji wa huduma ya maji kwa wananchi umefikia asilimia 67.7. Lengo ni kufikia asilimia 85 ifikapo mwaka 2025. Jamii inahifadhi chanzo hiki kwa kutumia miti ya asili na kupanda miti rafiki ya maji. Miti hiyo ni kama migwina, minyonyo, minyenda na mizambarau. Mradi huu wa ujenzi wa kisima cha asili kilichoboreshwa katika kijiji cha Matomondo kilizinduliwa mwaka 2019 na kilikuwa na uwezo wa kuzalisha lita 3000 kwa saa na kunufaisha watu wapatao 300. Kisima hiki kiligharimu kiasi cha shilingi milioni 2,200,000 kwa kushirikisha nguvu za wananchi na halmashauri. RUWASA wilaya ya Songea kwa kushirikiana na wananchi wa kijiji cha Matomondo imefanya maboresho ya kisima kwa kuweka uzio kuzunguka kisima cha na geti kwa ajili ya usalama kwa gharama ya shilingi milioni 2,390,180. Mchanganuo wa gharama za mradi: nguvu za wananchi ni 200,000, halmashauri milioni 2, serikali kuu au RUWASA milioni 2,390,180. Jumla kuu milioni 4,590,180.
Ndugu zangu, tuko hapa kwenye kisima hiki cha asili ambacho kilizinduliwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 na tumekuja kuangalia uendelevu wake ni namna gani tunaendelea kukitunza. Tunaona kwamba wakati wa uzinduzi kilikuwa hakijawekewa uzio, lakini sasa RUWASA wamekiwekea uzio, lakini pia tumeona wananchi kwa kutambua umuhimu wa maji tumeendelea kutunza chanzo hiki cha maji. Basi Mwenge wa Uhuru unaendelea kutusisitiza kwa sababu huduma ya maji ni huduma muhimu sana. Kwa wananchi ambao tunapata huduma hii muhimu, tuendelee kutunza chanzo hiki cha maji ili tuendelee kupata huduma ya maji ipasavyo. Lakini pia tuendelee kushukuru serikali yetu kwa kuona umuhimu wa kututengenezea na kubuni kwamba chanzo hiki cha maji ambacho kilikuwa hakijabuniwa basi wakakibuni ili tuanze kupata huduma hapa. Basi na sisi wananchi tuone umuhimu wa kuendelea kutunza chanzo hiki, kwa sababu niliulizia kwamba tunachotaje maji, kwa sababu kuna uzio na geti, nikaambiwa kwamba hilo geti liko wazi muda wote, tunakuja kuchota maji hapa. Kwa hiyo tumeachiwa sisi wananchi wenyewe kuwa walinzi katika eneo hili. Kwa hiyo tulindane sisi kwa sisi, tusikate miti ovyo inayozunguka eneo hili kwa ajili ya kuendelea kutunza chanzo hiki cha maji, lakini pia tuwe walinzi kwa ujumla kwa huduma hii ambayo ni muhimu sana kwetu. Na Mwenge wa Uhuru, kwa sababu tumekuja kutembelea kuangalia uendelevu, tumeona kweli tunaendelea kukitunza chanzo hiki na tuendelee kuwasisitiza kuwa makini kuhakikisha chanzo hiki kinaendelea kudumu na kutupatia huduma hii muhimu.